Bwana, quality zinaendelea kuingia ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeshaleta urasmi wa taarifa inayomhusu Alassane Kante, kiungo wa kimataifa wa Senegal mwenye umri wa miaka 24, amesajiliwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ni nyota ambaye alizungumzwa kama tetesi katika platformu hii, pia tulipata nafasi ya kumzungumzia, lakini leo tunakuja kuangalia Simba wanakwenda kunufaika naye vipi, ukiachana na mazingira mengine kwa maana ya mkataba wake na vitu kama hivyo ambavyo tayari Simba wameshaweka wazi. Alassane Kante ni kiungo cha ulinzi kwenye klabu ya Simba. Ukiangalia msimu uliopita ni msimu ambao ulikuwa kama Simba wameshajua tatizo lao liko wapi. Miongoni mwa maeneo ambayo ilikuwa akistruggle kweli kweli kwa misimu takriban mitatu nyuma ilikuwa ni katika safu ya kiungo cha ulinzi, na tayari walishawahi kusajili wachezaji katika hilo eneo na hawakufanya kazi vizuri. The like of Ismail Sawadogo aliingia ndani ya Simba lakini hakufanya vizuri. Aliingia pia Babakar Sarr katika eneo hilo pia hakufanya vizuri, na alikuwa na Jonas Gerard Mkude pia kwa wakati ule, lakini bado ilikuwa hatumiki regularly katika hiyo position. Kwa hiyo ni nafasi ambayo Simba imewatesa kwa kipindi kirefu kupata quality daraja la juu la kiungo cha ukabaji. Na ikumbukwe miongoni mwa bidhaa adimu sokoni katika soko la usajili sio tu Afrika, hata duniani kwa ujumla, ni ukiachana na namba 9, ile position ya namba 9, basi eneo jingine ambalo timu zimekuwa zikistruggle ni kiungo cha ulinzi. Ni eneo nyeti kweli kweli, kwa sababu viungo wa ulinzi wenye daraja linalohitajika wamebakia wachache. Leo hii kwenye mpira wa kileo ni mpira ambao unazalisha namba 6 wengi, lakini unakuwa na roles tofauti. Unakuta ile kuna box to box, kuna namba 6 ambaye ni holding, ambaye kazi yake ni kulink team. Kuna namba 6 defensively ambaye kazi yake ni kukaa karibu na walinzi. Kwa hiyo zimetoka namba 6, design nyingi sana za namba 6 zimetoka. Mara ya mwisho Simba kuwa na quality fine namba 6 ambaye alicheza vizuri na mpaka Simba akapata some mafanikio, unaweza kuita mafanikio kwa daraja lake, alikuwa ni James Kotei. Yes, sasa baada ya pale Simba wamestruggle muda mrefu sana, lakini msimu ulioisha, kwa maana msimu 2024-25, Fadlu Davids pamoja na timu kwa ujumla wake, kwa maana viongozi wa Simba, miongoni mwa maeneo ambao waliona kabisa kwamba wanahitaji kuboresha kweli kweli ni kupata kiungo mzuri wa ukabaji, wakiwa wanajua kabisa kwamba hili ni miongoni mwa eneo lao la udhaifu kama Simba. Na ukumbuke Simba miongoni mwa basics za falsafa yao, miongoni mwa vitu ambavyo unaweza kukosa vitu vingine lakini hawatakiwi kukosa ni kuwa na namba kubwa ya viungo. Sasa kiungo wa ulinzi ni kiungo ambaye anakupa daraja la utofauti. Ukipata namba 6 mzuri anakurahisishia vitu vingi katika viungo wengine wa ushambuliaji. Sasa Simba msimu uliopita walisajili namba 6 watatu. Yes, walisajili namba 6 wa kwanza ni Yusuf Kagoma ambaye ni typical namba 6 kwa maana ya defensively. Wakasajili pia MVP kutoka Nigeria kwa maana ya Augustine Okejepha, wakamwongeza kwenye kikosi. Wakasajili pia Deborah Fernandez ambaye anaweza kucheza katika roles zote mbili kwa maana ya box la chini na box la juu la ushambuliaji. Kwa hiyo kuwa na namba 6 watatu, maana yake unaona kabisa kwamba Simba alikuwa amedhamiria kuwa na quality katika eneo hilo la kiungo cha ukabaji. Isivyo bahati, namba 6 wale Deborah Fernandez alipoteza nafasi. Alipoteza nafasi pia Augustine Okejepha of course ya kupata nafasi, lakini Yusuf Kagoma ndo mchezaji ambaye aliclick na Fadlu Davids akaamua kuishi naye. Alikuwa akicheza pamoja na Fabrice Ngoma Luamba. Ngoma Luamba ikumbukwe kwamba sio kiungo wa ulinzi. Ngoma Luamba ni nambari 8, nambari 10 katika maeneo mbalimbali ambayo amepita tangu akiwa Vita Club, klabu ambayo ilimtambulisha na akacheza kwa muda mrefu zaidi. Vita Club alikuwa akicheza nambari 10, sometimes nambari 8. Nambari 6 alikuwa akicheza Nelson Munganga, nyota ambaye msimu uliopita alicheza kwenye kikosi cha Tabora United. Hivyo Fabrice Ngoma Luamba ndani ya Simba kuna muda alikuwa akitumika kama nambari 6, lakini Fadlu Davids ndo alikuja kujua kwamba Ngoma sio namba 6, akamsogeza katika box ya juu akicheza double pivot, lakini muda ambao timu haina mpira wanacheza pamoja, muda ambao timu ina mpira unamwona Ngoma anakwenda mbele na Kagoma anabakia hapa nyuma. Kwa hiyo Ngoma alikuwa advanced baada ya Fadlu Davids ujio wake ulikwenda kumbadilisha Ngoma kwenye roles na kumsogeza juu. Hivyo alibakia na viungo watatu, lakini ndio hivyo wawili walishindwa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, na ndio nyota ambao Simba wameachana nao mapema tu kuelekea katika msimu mpya. Augustine Okejepha, Deborah Fernandez, shughuli yao imeishia hapo ndani ya Simba. Hivyo basi Simba walikuwa wanajua, Fadlu Davids anajua kwamba anahitaji nambari 6 mwenye daraja kubwa zaidi ya Yusuf Kagoma. Hivyo sokoni katika dirisha la usajili, miongoni mwa nyota ambao walihusishwa kujiunga na kutakiwa na Simba ni pamoja na Owen Tembo MVP kutoka kule Zambia, lakini pia Musa Bala Kante kutoka Guinea, lakini alikuwa anacheza Sfaxien ya Tunisia, pamoja na Alassane Kante pia ni miongoni mwa nyota ambao walikuwa wakizungumziwa. Lakini yupo nyota mwingine ambaye hatukupata bahati hata kwenye platform hii kumzungumzia, lakini hata sikuona tetesi zake maeneo mengine, lakini alikuwa kwenye rada za Simba, Peter Zilu Mutumosi, kiungo wa ulinzi ambaye anacheza kwenye kikosi cha Zedi ya kule Misri, ni raia wa DR Congo. Sasa hao wote aliyepatikana na Alassane Kante katika kiungo cha ulinzi pamoja na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo so far tunapozungumza, Simba wana Yusuf Kagoma, wana Alassane Kante katika kiungo cha ulinzi. Ni nyota ambao wamebeba projekti ya safu ya kiungo, wamebeba matamanio ya wana Simba katika eneo la kiungo cha ulinzi. Musa Bala Conte ndo hivyo hawakumpata, amekwenda zake Young Africans. Lakini kwa upande wa Alassane Kante ni kiungo ambaye yuko more advanced ukilinganisha na Yusuf Kagoma, one of the best midfielders katika ligi ya Tunisia kwenye kikosi cha CS Bizertin alikuwa na performance bora kweli kweli, pamoja na Abdul Said. Sasa Alassane Kante kutambulishwa ndani ya Simba maana yake ni nini? Maana yake Simba wanajaribu tena kufukia yale mashimo, ile changamoto ambayo wameispend kwa muda mrefu, ambayo msimu uliopita walifanya kila jitihada za kutaka kuitoa ile changamoto. Bad luck, usajili wao ulikuwa ni kamali hasa ambayo waliliwa, kwa maana nyota wawili ambao waliwasajili walishindwa kudeliver ndani ya kikosi. Alassane Kante ndio nyota ambaye ameingia na ndiye ambaye amebeba matumaini katika safu ya kiungo cha ulinzi. Maana yake anatakiwa kwenda kucheza na nambari 8 mwingine ambaye ni nani? Tunasubiri Simba watakuja kutuambia nani nambari 8 wa kikosi chao. Lakini Alassane Kante huyu ni kiungo cha ulinzi, typical defensive midfielder ambaye atawalinda vizuri walinzi wanne, walinzi wawili wa kati. Na anasema hivyo kwa sababu ya aina ya football ya Tunisia. Tunisia football ni defensive minded, ni kitu ambacho waga nakiongea mara nyingi, na viungo hawa wa kaliba hii, ukiona kiungo anashaini katika ligi kuu ya Tunisia, kiungo wa ulinzi anashaini ligi kuu ya Tunisia, basi hilo ni daraja kubwa kweli kweli. That's why huwa na agree kwamba Musa Bala Conte ambaye amekwenda Young Africans ni kiungo wa maana kweli kweli, na hata Simba wenyewe walikuwa kwenye resi za kumuhitaji. Alassane Kante huyu ambaye amemsajili kutoka CS Bizertin Simba, na mwenyewe pia ni kiungo wa daraja la juu. That's why Simba amemchukua. Msimu uliopita Simba alikuwa anamtaka Ismaila Sidibe ambaye amekwenda RS Berkane, alikuwa anacheza Etoile du Sahel na mwenyewe ni kiungo wa ulinzi ambaye daraja lake lilikuwa la juu. Lakini pia Federico Bikoro ambaye alitoka kwenye kikosi cha Club Africain na kwenda kujiunga na kikosi cha Wydad Casablanca na mwenyewe pia daraja lake la juu. Esperance, wakati Esperance ipo kwenye ubora wake kweli kweli, walikuwa na double pivot moja hatari kweli kweli, kwa maana kipindi kile 2018, 19, 19, 20 wanachukua ubingwa back to back wa Champions League, walikuwa na Faustini Coulibaly pamoja na Franck Kom, mu Ivory Coast mmoja na Mkameruni mmoja, walitengeneza double pivot hatari kweli kweli. Kwa hiyo timu za Kameruni, timu za Tunisia, ukiona mchezaji daraja la kiungo cha ulinzi anaweza kuperform katika ligi ya Tunisia, huyo mchezaji ni bora kweli kweli, unatakiwa kumheshimu kweli kweli. Kwa hiyo Alassane Kante ni moja ya material bora ambayo amekuja ndani ya ligi yetu. Kwa hiyo tunasubiri tu muda utaamua zaidi, kwa maana kuona kile ambacho anaweza kukideliver. One of the finest player, msimu uliopita goli moja assist moja, lakini ni moja ya nyota ambao wanatengeneza nafasi kutokea chini, deep lying midfielder kutokea katika eneo la chini, lakini waga anaweza kuichezesha timu akitokea katika hilo eneo. Comfortability, very energetic, very powerful. Na hiyo ni miongoni mwa sifa nyingine za wachezaji kutoka Tunisia, uwe na energy ya kutosha. That's why wachezaji wengi Wa kigeni katika ligi ya Tunisia huwa wanachukua Western Africa, Afrika ya Magharibi. Ni mara chache sana kukuta mchezaji katoka East African Central au COSAFA anakwenda kucheza Afrika ya Magharibi, Afrika ya Kaskazini, kwa maana ya Tunisia, especially Tunisia. Wengi wamekuwa wakitoka Afrika ya Magharibi kwa sababu wenyewe wako energetic, wana morphology, body morphology nzuri na mazingira namna hiyo. So hiko ndicho ambacho ningependa kushare juu ya Alassane Kante, one of the top midfielder ambao wameingia katika ligi yetu. Simba amefanya sajili bora kweli kweli na can't wait kumuona na kumtangaza Alassane Kante.